Anauliza swali lizuri sana mwanadamu, anasema assalamu alaikum. Swali ni hili: mwanamke ambaye mume wake anakwenda nje ya ndoa, vurugu za hapa na pale. Baada ya vurugu kuwa nyingi, mwanamke ameamua kwenda kwao na hivi sasa anataka talaka yake. Mwanamume anamnyima talaka hadi arudishiwe na mahari. Je, mwanamke afanye nini ili awe huru? Na kama kupewa talaka ni mpaka mwanamke arudishe mahari, je, anaruhusiwa kufanya kazi kwa ajili apate pesa ili alipe deni la mahari? Je, kwa hayo anayofanyiwa na mume wake kunahitaji ushahidi au yeye anatosha kuwa shahidi? Hili ni swali muhimu sana kwa kweli, na hili swali nimewahi kulijibu siku zilizoisha au miaka iliyoisha. Nikapata itirad, nikafikiwa na kwamba kuna baadhi ya wana wa elimu hawakuridhia hili. Nalirudia tena jalian, wazi lisikike, na leo mtanisamehe wasikilizaji ambao si katika wana wa elimu. Nitajitahidi nizungumze vitabu na namba za vitabu na Kiarabu kitakuwa ni kingi, kwa sababu nataka hii hoja iwafikie wasomi ambao hawakuwa pamoja na mimi katika masala, huenda wakafungukiwa na kitu. Narudilia, nasema harfan wahida, kwa herufi moja kwa wazi. Mwanamke harudishi mahari ikiwa al-idraru min jihati azawji, ikiwa kwamba matatizo majanga yametoka upande wa mwanaume. Narudilia tena, pindi mwanamke atakapodai mahari, atakapodai talaka yake, pindi mwanamke atakapotaka ndoa yake ivunjike, sababu ni mwanaume ndio asimamishi haki, hafanyi haki za mwanamke, basi mwanamke hatorudisha mahari, ili lieleweke vizuri. Na mimi najua kwamba sio madhara yote ambayo yatakayotoka upande wa mwanaume inabidi mwanamke avunje ndoa hiyo bila kurudisha mahari. Ulama waliweka shuruti kama jinsi itakavyokuja mbele, lakini kuna yale mambo ambayo ni makubwa mwanaume akiyafanya kwa mwanamke, mwanamke hatorudisha mahari. Mfano, mwanaume anampiga mwanamke mpaka pumzi inaziba, yaani mwanaume ana tabia kumpiga mke wake sana. Huyu mwanamke akitaka hii ndoa kuvunjika, hatomrudisha mahari, Sheikh. Huyu ni mfano. Au mwanaume hampi rasio, hamhudumii mke wake, hii ndoa ikivunjiwa mwanamke hatorudisha mahari. Au mwanaume khalas hana nguvu za haki ya mke wake kitandani, hana nazo nguvu, hana, mwanamke hatorudisha mahari ndoa hii akivunja. Na mifano ya hili na ushahidi wa haya uko mwingi. Na kwenye Qur'ani Allah tabaraka taala kazungumzia masala haya. Kuna aya tatu za haraka haraka ambazo nazikumbuka sasa hivi za kuonyesha kwamba mwanamke hatotoa mahari, hatorudisha mahari ikiwa ndoa anaitaka kuvunja ndoa yake kwa sababu ya mume wake. Ukifungua Suratul Baqara aya ya 229, aya ni ndefu, utasikia kwa nafasi Allah anasema hivi: fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih, mtakapoogopa kwamba hukumu za Allah hazitosimamishwa, si vibaya mwanamke kurejesha kile ambacho amepewa katika mahari. Yaani mwanamke ikiwa anaogopa kwamba huyu mwanaume nikiendelea naishi naye sintomtimizia haki zake, ndio rudisha mahari. Lakini hapa gisi ilivyo ni mwanaume ndo hatimizi haki za mwanamke, vipi mwanamke atarudisha mahari? Na kwenye aya ya 231 Allah akasema tena, wala tumsikuhunna diraran litahtadu, usibaki na mwanamke kwa kumzuru, kwa kumfanyia uadui. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, atakayefanya hivyo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Yaani kuna wakati mwanaume hataki kuishi na mwanamke, ameshamchukia mwanamke, Lakini anaona huyu nikimwacha ni mpaka mahari yangu, sasa acha nimkomeshe, nimbane mpaka arudishe mahari yangu. Unakutana anamwekea vikwazo mwanamke ambavyo haviwezekani. Mfano, anamwambia mwanamke asitembelewagwi na wazazi wake wala asiendelee kumtembelea mzazi wake. Anaambia nisionage dada zako hapa. Anaambia nisikuonage unatoka humu kwangu, usitokage humu ndani, baki humu humu, utakufia humu humu. Au anashindwa kumpa huduma, kumbana mzuru. Kwa sababu mwanaume amedhulumu nafsi yake, na huyu mwanamke akijitoa katika ndoa hiyo hatorudisha mahari. Na kwenye Suratu Nisa aya 19 pako wazi kuliko hizo aya mbili zilizotangulia. Allah anasema wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa ayatina bifahishatin mubayyina. Yani manake usimuuzi mwanamke ukamkomoa mwanamke ukamwekea mwanamke vikwazo ili akurudishie mahari uliompa, isipokuwa ikiwa mwanamke amefanya uchafu kwa wazi. Unasikia, subhanallah, mahari ni lini inarudishwa kwa mwanamke? Mahari ni moja katika sehemu mbili ndio mwanamke anazirudisha. Sehemu ya kwanza, mwanaume ulimgundua mke wako mzinifu mfano, au umegundua mwanamke wako hasali, au umemgundua mwanamke wako ni muovu, anasikia miziki. Hapo mwanaume unaruhusiwa kumbania mwanamke kwenye haki zake ili ajitoe akurudishie mahari yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo mwanamke akitoka kwenye ndoa anarudisha mahari. Sehemu ya kwanza ni ipi? Ni pale pa mwanamke unaona mke wangu hasali mfano, au mke wako umemkamata ni mzinifu mfano, au mwanamke yani anasikia miziki, unaona mwanamke sio mtu wa dini. Hapo mwanaume una ruhusa ya kumbana mwanamke, unambania rasio huu, yani manake unapunguza rasio, yani manake ili mwanamke ajikerebeshe, au akitaka atoke akurudishie mahari yako. Au mwanamke anatokaga nyumbani sana, anatoka asubuhi anarudi usiku. Kuna wanawake wengine utazama kama walilambwa na mbwa kwenye miguu, anatoka asubuhi anarudi usiku. Yaani wewe unatoka unaenda kazini, ukirudi kama umepita zako kwenye teferi zako kama saa 2 ya usiku, na ndio anarudi. Anategeza tu umerudi na yeye anarudi, kana kwamba na yeye ameenda kutumika. Huyu mwanamke sio vibaya ukamnyima matumizi, ukambana ili arudishe mahari, mwachane wazima. Na sehemu ya pili ambapo mwanamke anarudisha mahari ni yeye mwanamke ndio alikuchoka. Huyu mume wangu mbona sura yake kwa hivyo, wala sikuionaga vizuri siku tunauana. Mwanamke kajichokea, hakutaki tena. Hapo ndio unarudisha mahari. Hapo ndio unarudisha mahari mwanamke. Lakini ikiwa ni mwanaume ndo ana manyanga, ana visanga, hapo hutorudisha mahari. Na ushahidi kwenye sunna wa hilo kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo ni mashuhuri sana, ni hadithi sahihi sana. Alipokea Ibn Abbas, anna Jamila binta Salul atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja wa kisahaba anaitwa Jamila, mtoto wa Salul, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi wanasema kama anaitwa Habiba. Akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mume wangu ni sahaba wako mwema aitwaye Thabit bin Qais. Anasema mimi sichukii ma karihtu minhu dinan wala khuluqa, yani mume wangu kabisa dini yake iko sawa, ni msalihina, mcha Mungu na ana tabia njema, illa anni karihtu tamamata, lakini ana sura mbovu sana. Mwanamke ndio anajimwambia Mtume, mume wangu ana sura mbovu. Sasa wewe hukumuonaga siku unaolewa naye? Unajua mwanamke mara nyingi anapotaka kuolewa anakuwa anasikia haya kumtizama mwanamke, mwanaume inakuwa tu ni mwanaume ndio anataka kumtizama mwanamke, lakini yeye hataki kumtizama. Wanawake wengine wengi wanaingia kwenye majanga hivi, unakutana mwanamke anaanza kulia kama mume wake ni mbaya wa sura, mbovu wa sura baada ya kuolewa. Sasa wewe siku ulikuwa kuona. Faqala laha atarudina alhadiqa, Mtume akamuuliza yule mwanamke, utamrudishia mahari yake? Alikuwa alimpa bustani, akamrudishia mahari yake. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba tatizo ni pale penye mwanamke yeye ndo atataka kujivua kutokana na sababu yeye mwanamke ndio atarudisha mahari. Mathalan, umemchukia mume wako, hutaki kuishi naye, au umemchoka mume wako, hapo ndo utarudisha mahari. Na acha tulete sasa ushahidi wa aqwali za ulama katika hii pointi. Haya, Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri ya Suratul Baqara kwenye hii aya ya 229 anasema qad qala ta'ifatun kathiratun min as-salaf wa a'immati al-khalaf innahu la yajuzu al-khulu'u illa an yakuna ash-shiqaqu wan-nushuzu min janibi al-mar'ati Eti wamesema wengi katika ulama waliotangulia wasalafu salih na hata waimamu ambao wamechelewa, wanasema kwamba haijuzu mwanamke kujihuluu isipokuwa tatizo na ugomvi uwe kwake mwanamke. Fayajuzu lirajuli hina idhin qabulu lfidya, hapo ndipo inajuzu mwanaume achukue mahari yake, arudishiwe mahari yake. Wakajitetea na kauli ya Allah tabaraka taala katika suratu Al-Baqara aya 229. Qalu, wakasema falam yashra' al-khulu' illa fi hadhihi al-hala, eti Allah tabaraka taala hakuiweka khulu katika sheria yake isipokuwa katika hii hali ya ugomvi mwanamke. Fala yajuzu fi ghairiha illa bidalilin, haijuzu sasa mwanamke ajikhuluu na kurudisha mahari kwenye hali kinyume na yeye kuwa mgomvi kwa mume wake isipokuwa dalili ije. Wal aslu adamuhu, na asili hakuna hiyo dalili inaonyesha kama mwanamke inabidi arudishe mahari. Wa mimman dhahaba ila hadha Ibn Abbas wa Tawus wa Ibrahim wa Ata wal Hasan wal jumhur, na katika ulama waliozungumza hii kauli Ibn Abbas na Tawus na Ibrahim na Ata na Hasan, na ndio kauli ya wengi katika ulama. Hata qala Malikun wal Auza'i, mpaka Imam Malik anasema lau akhadha minha shay'an wa huwa mudadhun laha wajaba radduhu ilaiha, ikiwa mwanamume atachukua lolote kwenye mahari ya mwanamke na yeye mwanaume ndo alimzuru mwanamke, yeye ndo alimuuzi mwanamke, yeye ndo alimpokonya haki mwanamke, yeye ndo alikuwa anambana mwanamke, alimnyima mahari, alimnyima huduma, yeye ndo alikuwa anampiga yeye, basi mwanaume akichukua mahari katika hiyo hali inalazimika airejeshe, wamrudishie mwanamke mahari yake. Hii ndo kauli ambayo walitembelea wengi katika ulama na ndio ina dalili sahihi. Naam, mimi najua ambako kauli katika madhhabu ya Shafi nasema hamna wasiwasi mwanamume achukue mahari yake, lakini hii ndio kauli ambayo ina nguvu, na haya ni maneno ya Ibn Kathir mjaladi wa kwanza karatasi ya 614 ukitafuta. Imamu Sayyid Sabiq rahimahullah kwenye kitabu chake cha Fiqh Sunna anasema kwenye mjaladi wa pili karatasi ya 300, hurmatul isaati ila zawjati litakhtali, ni haram kumfanyia mwanamke majanga ili ajivue kwenye ndoa, afanye khulu. Anasema yahrumu ala rajuli an yu'dhiya zawjatahu biman'i ba'dhi huquqiha, ni haramu kwa mwanaume kumuuzi mke wake kwa kumnyima haki zake, hata tadajir wa takhtali nafsaha, ili mwanamke asumbuke, adhurike na ajivue, afanye khulu. Fa in fa'ala dhalika falkhulu batilun, mwanaume ambaye atakayemuuzi mke wake akamnyima haki yake ili ajivue, basi hiyo khulu akijivua mwanamke ni batil, walbadal mardud. Na ikiwa yule mwanamke alimpa mahari, alimrudishia mahari yule mwanaume, basi ile mahari atarejeshewa yule mwanamke, walau hakama bihi qada au walau hukima bihi qada, hata ikiwa kwamba kadhi ndo alitoa hukumu, wewe mwanamke mrudishie mahari mme wako, basi baadaye tukishajua tunamnyang'anya yule mwanaume mahari, hata kama kadhi ndo alitoa hiyo hukumu. Anaendelea Sayyid Sabiq anasema wa inma haruma dhalika hatta la yajtamia ala almar'ati firaqu zawj wal gharama almaliya, ili mwanamke tusimzuru. Kwanza kampoteza mme wake na yeye alikuwa bado anamtaka mme wake, pia kagharimiwa mali. Na Allah alikataza hilo Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la yahilu lakum an tarithu nisaa karha, enyi mlioamini si vyema kuwarithi wanawake kwa kuwakeraisha, kwa kuwateza nguvu. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa yatina bifahisha mubayyina, na msiwakoromee wanawake ili mchukue mwende na vitu ambavyo mmewapa mahari, isipokuwa wakifanya uchafu kwa wazi. Na Allah tabaraka wa taala akasema, in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, ukitaka kumbadili mwanamke ulete mwingine, basi usichukui mahari ambayo umempa, hata kama ulimpa fungo likubwa la mali. Akaendelea anasema Imam Sayyid Sabiq, Wa amma al-Imamu Malik fayara anna al-khul'a yunfadh ala annahu talaq wa yajibu ala az-zawj an yarudda al-badal alladhi akhadhahu min zawjatihi. Ikiwa kwamba mwanamke alimrudishia mwanaume mahari na yule mwanaume ndo alimkorofisha mwanamke, yeye ndo alimbania baadhi ya haki zake, basi ikawa yule mwanamke alimrudishia mahari, Imam Malik anaona kwamba ile mahari atarejeshwa yule mwanamke, na hiyo ndoa ile khulu ambayo amejivua yule mwanamke inasabilika kama ni talaka, na mambo yamekwisha na ndoa imekwisha. Haya, msikie sasa al-Imamu Ash-Shanqit kwenye Sharh al-Mumti' mujallad wa kwanza karatasi ya 287 na 88 85, anasema mwanzo kabisa ameandika babul khulu, mlango wa mwanamke kujivua kwa mume wake. Anasema min rahmati shari'ati wa muraatiha lihuquqi almar'ati an ja'alat lilmar'ati alhaq an tanfasila an zawjiha idha lam tastati alhayata ma'ahu. Katika huruma wa sheria na kuchunga haki za mwanamke, sheria ya Kiislamu, unaona sheria ya Kiislamu ni nzuri, haikuwa dhulumu wanawake. Utaona kuna kipindi mwanamke anasumbuka sana, mwanaume anamuuzi kweli, lakini anashindwa kutoka eti kwa sababu atarudisha mahari. Anasema Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqit, katika huruma wa sheria na kuchunga haki ya mwanamke, imejalia sheria yetu kwamba mwanamke ana haki ya kuachika kwa mume wake ikiwa kwamba maisha yamemshinda kuishi naye. Fataruddu lahu ma dafa'ahu laha wa tukhali'uhu. Ikiwa mwanamke ndo amekerahika kuishi na mwanaume, basi amrudishie chake, amrudishie haki yake na ajikhulu. Falam yaqa'i dhulmu la ala rajuli wala ala almar'a. Katika hii hali ikiwa mwanamke ndo amemchokea mwanaume akamrudishia mahari yake, hakuna dhulma, si kwa mwanamke si kwa mwanaume. Lianna talaba jaa min almar'ati, kwa sababu mwanamke yeye ndo anataka ndoa ivunjike. Wa amma idha kana hunaka idrarun bilmar'ati fahuna yalzamu az-zawju bitalaq lianna at-ta'addi jaa minhu. Ama ikiwa mwanaume ndo anamuuzi mwanamke, yeye ndo anamdhuru mwanamke, kana kwamba ameshachoka kuishi na mwanamke, basi hapa inalazimika huyu mwanamke ndo alazimishe na kadhi, mwanaume ndo alazimishwe na kadhi, mwanaume atoe talaka, kwa sababu yeye ndo anamuuzi mwanamke. Kwa hiyo makudati, watu wanakata kesi, mashehe ambao wanasimamia hukumu za ndoa wasikie vizuri haya masala. Washehe wengi wanawadhulumu wanawake bila kujitambua, wajue Mtume sallallahu alaihi wasallam atawakamata siku ya Kiyama. Msiwauzi wanawake. Ukimwambia mwanamke amrudishie mwanaume mahari, na yeye ndo anasumbuliwa na huyu mwanaume, na yeye ndo ananyimwa haki zake, ujue utamlipa na wewe mwanamke huyo siku ya Kiyama. Sheikh Muhammad Shanqit rahimahullah kwenye kitabu chake cha Sharh Zadul Mustaqni' kwenye karatasi ya 285 mjalada wa 12 akaendelea nasema kuna baadhi ya viumbe makhluqin wana tabia ya kuwafanyia unyonge wake zao ili watoke kwenye ndoa yao warudishe mahari. Akatoa mifano akasema, watadyiquhu alaiha an yaktar alaiha fi rizq. Mfano, anambania kwenye kumpa matumizi. Mwanaume anambania mwanamke kumpa matumizi ili mwanamke ashindwe na ujumba wake, ajitoe arudishe mahari. Wayudayiqu alaiha fi khurujiha, au kuna wanaume wengine anambania mwanamke katika kutoka nyumbani, anambia nisikuonagi unatoka, ukitoka hapa nakupasua. Wa fi umuriha wa fi shuuniha, au kwenye baadhi tu ya mambo ya mwanamke ambayo ni lazima yafanye yule mwanamke, anambania kama kuyafanya mambo yatapunguka. Wayaqta'uha an ahliha wa qarabatiha. Kuna mwingine anamwambia bwana, wewe na watu wako hivi ndio mawasiliano yamekwisha, usishe kwa mke wangu hapa sasa, jua kwamba wewe na wazazi wako ndio mawasiliano yamekwisha, sitaki nione ndugu yako hata umoja hapa. Sheikh Muhammad Shanqiti anaendelea anasema, wayasilu al-amru ila darajati annahum ja'u yuzawirunaha nas'alu Allah as-salamata wal afiya mana'aha min dhalik. Bali wengine washafikia hatua daraja, akija kutembelewa mwanamke na ndugu zake anawazibia mwanaume, hata takrah ishratah, anataka tu mwanamke achukie kuishi naye.
Fa idha karihat isharatah wa daqa biha alhal talabat alkhula. Mwanamke akishaona huyu mwanaume nimeshindwa, hali imekuwa ni ngumu, mwanamke anaamua kumrudishia mahari yake, anajivua. Anasema Sheikh Ash-Shanqiti, wa hadha min a'zami ma yakun min adh-dhulmi wal-idrar, hiyo ni zulma kubwa sana na kumdhuru mwanamke na kumuuzi na kumsumbua. Qala taala, ndio maana Allah akasema wala tumsikuhunna diraran litatadu, usibakine mwanamke ili umfanyie uadui. Wama yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu, atakayefanya hivyo atakuwa alizulumu nafsi yake. Fallahu hadhara min hadha alfi'l, Allah amekataza jambo kama hili. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akakazia sana maneno haya asikilizwe na wanaume, waume wa wanawake ambao wanapenda kuwasumbua. Mtume anasema inni uhariju fi haqqi dhaifaini almar'ata walyatim, mimi namtupa mtu kwenye makosa kwenye haki za wanyonge wawili, madhaifu wawili, mwanamke na yatima. Faja'ala almar'ata fi haqqiha kalyatim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya mwanamke kama kana kwamba ni yatima kwenye haki yake. Walyatim dhulmuhu min aswa ma yakun, kumzulumu yatima ni katika zulma mbaya sana. Walidhalika yaqulun, ndio maana inasemwa uqubatuhu muajjala ghaliban, ukimzulumu yatima adhabu yake inakuwa inakuja haraka. Fadhulmu alyatim wa uqubatuhu qariba min dhalimihi, kumzulumu yatima adhabu yake iko karibu na wewe mwenye kumzulumu. Walmar'atu kadhalika la tab'udu anha, na mwanamke ndivyo jinsi ilivyo. Ukimzulumu mwanamke ujue kwamba adhabu iko haraka nyuma yako inakujia. Wa hadha mushahad wa mujarrab, anasema Sheikh Muhammad al-Shanqiti, na hili tushaliona kwenye ndoa nyingi. Mtu unamdhulumu mwanamke unamtupa nje, Allah tabaraka taala muda si mrefu anakupiga fimbo ya kuumiza chungu. Anasema Sheikh Muhammad Shanqiti, li'annaha dhaifa, kwa sababu mwanamke mara nyingi anakuwa ni dhaifu, wa ghaliban ma taskutu an kathiri min almadhalim, na ndio maana mara nyingi mwanamke unakutana ananyamaza tu kwenye zulma nyingi. Unakutana mwanamke alizulumiwa, lakini hata kwenye baraza maskini ya Mungu anashindwa kusema, akitaka kusema hivi machozi yanaburudika, macho yanaburudika, machozi analia, hana la kusema, ni dhaifu. Fa idha adarra biha ala hadha alwajh fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yantaqimu minhu in ajilan au ajila. Mtu yoyote atasubutu kumdhulumu mwanamke katika haki za nyumba yake za ujumba, ajue wallahi Allah tabaraka taala atajilipiza kisasi na atamlipia mwanamke huyo hata ikichelewa au ikiwa haraka. Anaendelea Sheikh Shanqiti anasema famithlu hadhihi al-af'al allati taf'alu min al-azwaj al-istighlal al-khul' au tuf'alu min al-azwaj al-istighlal al-khul', حكم بعض العلماء كما اختاره المصنف أن الخلع في هذه الحالة لا يصح. Vitendo kama hivi kwa baadhi ya wanaume vya kuwafanyia unyonge wanawake ili wajikhulu, baadhi ya ulama wamechukua hukumu kwamba hiyo khulu haikubaliki. Wa fi hadhihi alhala idha tala'a alqadi ala annahu dhalim, sasa shehe akishajua kwamba huyu mwanaume ni dhalim, amdhulumu mwanamke, wadayaqa alaiha wa adarra biha, akajua kama mwanamke alifanyiwa unyonge na akadhuriwa akasumbuliwa. Wal umuru allati fa'alaha umuru mudirra yujibu mithluha anna min almaslah an yufarriqa bainahuma. Mambo kama hayo inabidi kadhi sheikh awafarikishe hawa watu wawili. Waradda almahr lilmar'ati, hata ikiwa mwanamke alimpa mahari mwanaume alimrudishia, basi inabidi mahari arudishiwe mwanamke. Anaendelea anasema Sheikh, lianna mithlahu ahl an yufarraqa bainahu wa baina zawjatihi, kwa sababu huyu mwanaume anafaa kufarikishwa baina yake na huyu mwanamke. Fayatahammal huwa mas'uliyat alfiraq, mzigo wa kuachana na mwanamke anabebeshwa kwenye kichwa chake huyu mwanaume. Wayuraddu almalu ila almar'ati, mwanamke arudishiwe hela yake kama atakuwa alimpa. Lianna akhdha mal alkhulu' ala hadha alwajh dhulm, kwa sababu kuchukua mali ya mwanamke katika hii picha ya wewe kumsumbua mwanamke na kumzuru unakuwa umekula zulma. Faabtala alulama rahimahumullahu hadha. Kwa hiyo siku yote mwanamke atamrudishia mwanaume mahari na yule mwanaume ndio alikuwa anamsumbua na mzuru, basi ile mahari inabidi achukuliwe, anyang'anywe yule mwanaume, arejeshewe mwanamke. Sheikh Shanqiti rahimu Allah muhifadhi akaendelea anatoa nasaha kwa wababa wengi na wakaka wengi ambao wanasikia wadada zao wanadhulumiwa. Anasema anna al-akh alayhi huquq, kaka wewe kaka mwenye dada yako juu kama una haki kwake. Walwalidu alayhi huquq, Na mzazi ujue kama uko na haki kwa binti yako, fala yarda li bintihi wala yarda al-akhu li ukhtihi an takuna inda zawjin dhalim. Kwa hiyo mzazi wewe usiridhii kwa binti wako, kaka usiridhii kwa dada yako anaishi na mwanaume mwenye kudhulumu. Fa idha raahu dhaliman laha falyati walyaqif ala babi. Ukijua we mzazi, we kaka, kwamba mume anamdhulumu binti yako, dada yako, mfate, nenda kwenye mlango wake, pisha hodi, gonga. Wayaqifu fi wajhihi wa yaqulu lahu, simama kwenye uso wa huyo dhalim mwanaume, mwambie taqillaha fi ukhti, mche Mungu kwenye dada yangu, kwa dada yangu, taqillaha fi binti, mche Allah kwa dada yangu, kwa binti yangu. Walaysa lahu an yaqul, usisemi kama maneno tunasikiaga watu wengi wanasema lan adkhul au lan atadakhala baina zawji wa zawjatihi, siwezi nikaingia kwenye ugomvi wa mke na mume. Usisemi hivyo. Falaysa min haqqika an taqul hadha, anasema Sheikh, falaysa min haqqika an taqul hadha, si haki yako we baba we kaka kusema hivyo. Wa idha sakata alwalid wa huwa qadirun ala zajrihi fi hadhihi alhala yakunu sharikan lahu fi alithm. Eti mzazi anajua binti yake anadhulumiwa akanyamanza, basi ajue kama na yeye anachangia ile dhambi ya yule mume, li'annahu aanahu, kwa sababu umemsaidia kumdhulumu binti yako. Uko na uwezo wa kumkaripia na wa kumtoa binti yako kwa yule mume. Wa hadha al-akh wa hakadha al-ibn. Hivyo basi na kaka hata na mtoto wa mwanamke, unajua mama yako aliolewa na mtu dhalim na una uwezo wa kufanya kitu ukanyamaza kimya, basi ujue na wewe unaingia katika hukumu ya kudhulumu, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhlum, mnusuru ndugu yako amezulumu, amezulumiwa. Anaendelea anasema kullu qadirin ala kaffi dhalim عن ظلمه وهو مستطيع ذلك ويمتنع من ذلك فإنه يأثم كإثمه لأنه mu'in. Anasema kila mtu ambaye yuko na uwezo wa kumziwia mwenye kudhulumu asimdhulumu mwenzake, kisha kaka zake kimya, basi ajue kama naye anachangia dhambi kama ule mwenye kudhulumu. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, anaye mwanamke atarudisha mahari pindi ambapo atakapo yeye kuchoka maisha ya ndoa na kumchoka mume wake, au mwanamke yeye akiwa ni asi anamwasi Allah tabaraka taala, basi hapo mume wake ana uwezo wa kumbania na kumfanyia unyonge kwenye maisha ya ndoa ili arudishe mahari. Ama ikiwa ni mwanaume ndo ana vituko majanga, mwanamke hatorudisha mahari. Hii fatwa izagazwe, watu iwafikie. Nilikuwa nishawahi kuitoa bila ya kutaja vitabu, watu wengi hawakufurahia. Ama kuhusu swali ametuuliza dada yetu, anasema kwamba mume wake ameshamkamata ni mzinifu. Kisha swali lake liko na vipengele, ni mpaka ushahidi uwepo. Naam, ni mpaka ushahidi uwepo, ushahidi wa kisheria. Ukithibiti mume wako ni mzinifu, inabidi uende kufikisha kwa kadhi. Na ushahidi wa kisheria ni mfano kama mume wako akikubali, na mimi kweli ni kamchezo kangu, hapo sawa, huo ni ushahidi. Au umemkamata mkuu wa shahidi wanne, washahidi wanne wakamkamata, sawa. Au mkalaaniana, mkaapizana. Ama ushahidi wa message baina yake na mwanaume mwingine, au mapicha au mavideo umekamata yuko na wanawake wengine anafanya uzinifu, huyu ushahidi haujatosha, kwani ushahidi moja kwa moja, lakini qadhi yastanisu biha, qadhi anaweza kujisaidiza kwao huyo ushahidi ili kufikia kwenye hukumu ya kisheria. Kwa hiyo tunasema haijuzu mwanamke kuishi na mwanaume mzinifu. Pia haijuzu hata mwanaume kuishi na mwanamke mzinifu. Mwanaume mwema haifai kuishi na mwanamke mzinifu. Sasa huyu mwanamke mimi nitamshauri vipi? Nitamshauri kwanza amlinganie mume wake na atafute mashehe wa istiqama wamlinganie huyu mwanaume aache mambo ya uzinifu hayo. Na ikiwa ashamlingania au ameshafanya mbinu zote lakini imeshindikana, sababu kuna mwanaume unamuona kwenye macho sema huyu kabisa uzinifu hawezi akauacha. Mwanamke mmoja wa Saudi ananipigia simu ananiambia mume wangu ni mzinifu mpaka akimuona mwanamke anatetemeka. Yaani akili yake yote imeishia pale katikati ya miguu. Ni balaa baadhi ya wanaume. Allah tusuluhishe. Haifai kuishi na mwanamume mzinifu. Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye Majmuu al-Fatawa kwenye mujallad wa 32 kwenye karatasi ya 121 mpaka kwenye kuendelea mbele, amezungumzia masala ya kutojuzu kuishi na mwanamke mzinifu au mwanaume mzinifu, akatawil nafas, akatumia pumzi ndefu sana. Tunashauri mashekhe warudilie hiyo pointi. Kwa kifupi, Sheikh Ibn Baz anasema rahimahullah, anasema khulasatul qawl imma an yatuba taubatan sadiqa. Ukijua mume wako au mke wako ni mzinifu, fanya mbinu za yeye kumsababisha atubie tauba ya ukweli. Wa imma an tas'a limufaraqatihi bitalaq au khula, na inabidi ikishindikana, basi wewe jitahidi uachane naye, akupe talaka au ujivue. Akaendelea Sheikh Ibn Baz kwenye fatwa zake anasema, mimi nakunasihi huyu mwanamke ambaye mume wako amejikubalisha kama ni mzinifu, antaidhahu, mpe mawaidha, watukhawifahu billahi ta'ala, au antaidhihi, ya mwanamke ndio mpe mawaidha mwanamke mwanaume wako, watukhawifihi billah an yatuba wayastaghfir wayandam ala ma fata min fi'alihi alqabih, mpe nasaha mume wako atubie ajute. Fa in lam yastajib lihadha, kama mume wako akukubali kutubia kwa zina, walam yakuf an mulahaqati nisa, na hakuacha kukimbizana na wanawake nyuma, kwa kimbia wanawake nyuma, wayatruku zina, hata kuacha zina, fatlubi talaqa minhu, muombe talaka. Fa in lam yarda bihi farfa'i amraka lilqada, kama akikataa kukupa talaka, basi mfikishe kwa kadhi, kwa shekhe wa Kiislamu, liyatima tatliquka min, ili shekhe wa Kiislamu akupe talaka, ili shekhe wa Kiislamu akusaidie mwanaume akupe talaka. Fa in lam yatim hadha alfiraq illa bilkhul fakhali'ihi wadfa'i ma yatlubuhu, na kama ikishindikana kabisa hakukupa talaka au mmeshindwa kufarikiana, basi kama utakuwa na uwezo wa kumrudishia mahari yake, mrudishie mahari yake ili uachane naye. Hapo ndo imeshindikana. Sasa ikiwa kama shehe atamlazimisha mwanaume akupe talaka akakataa, pia na wewe huna uwezo wa kumrudishia mahari yake, basi shekhe asifanye hiyo ndoa ikaendelea, inabidi shekhe afanye fasakh, yani avunje ndoa. Hiyo ndio nasaha yetu na ndio sahihi katika masala. Na mwanamke anasema, je, anaweza kafanya kazi ili kupata mahari airudishe? Naam, kama kazi itapatikana ya mubaha ya halali kwa mwanamke, ni ruhusa afanye kazi ili ampe mahari yake huyo mwanaume ikiwa imeshindikana. Wallahu a'lam. Anauliza.